Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amezungumza hayo wakati wa kuwasha Mwenge wa Uhuru kitaifa katika mkoa wa Njombe, ambapo amesema kuwa kwa kuzingatia falsafa za viongozi waasisi wa taifa hili, ni wajibu wa kila kiongozi kutekeleza kwa vitendo upingaji rushwa, dhuluma pamoja na ufisadi.
Hivyo basi sisi sote hatuna budi kuenzi na kutekeleza kwa vitendo falsafa hii kwa kupinga vitendo vya dhuluma, ufisadi, rushwa, maradhi, chuki na dharau. Kupitia mbio hizi za Mwenge tuendelee kuenzi umoja wetu wa Tanzania, mshikamano wetu, utu wetu na kuhakikisha kazi inaendelea kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mwaka huu wa 2022, Mheshimiwa Waziri ametuambia hapa ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru unahusu sensa ya watu na makazi, na kauli mbiu inasema sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Ujumbe huu pia unaambatana na msisitizo wa serikali kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, virusi vya ukimwi, malaria, dawa za kulevya na umuhimu wa lishe bora kwa afya imara. Ndugu wananchi na ndugu wa Tanzania, sensa ya watu na makazi inafanyika katika nchi zote ulimwenguni na inaendeshwa kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo maalum ambayo imekubalika kimataifa. Na nchini mwetu zoezi hili la sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa na linafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 kifungu cha 6(2)(a). Aidha, utaratibu unaofuatwa na nchi nyingi ikiwemo Tanzania ni kufanya sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10.
Aidha, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akatumia hadhira iliyopo katika viwanja vya Sabasaba mjini Njombe kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa wakati wa zoezi la sensa litakapoanza mwezi Agasti mwaka huu.
Mheshimiwa Waziri ametuambia hapa ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge wa Uhuru unahusu sensa ya watu na makazi, na kauli mbiu inasema sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Kupitia sensa hii, serikali itaweza kukusanya, kuchambua, kutathmini na kutambua takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii. Takwimu hizi ni pamoja na kujua idadi ya watu wote nchini kwa umri wao na kwa jinsi, mahali wanapoishi, hali ya elimu, ajira, makazi na pia hali ya vizazi na vifo. Ni vyema ndugu wananchi muelewe kwamba takwimu za sensa ni msingi wa uandaaji wa sera na programu mbalimbali zinazolenga kuboresha ustawi wa wananchi na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Lakini pia kupitia takwimu hizi serikali itaweza kuainisha mahitaji ya wananchi yakiwemo ya makundi maalum. Hivyo nitumie nafasi hii kuwasihi sana mjitokeze na kutoa ushirikiano wa kutosha ambao ni pamoja na kuwa tayari kutoa taarifa zenu kwa usahihi ili kufanikisha azma ya taifa ya kuwa na takwimu sahihi na muhimu kwa maendeleo endelevu.
Viongozi wengine wa serikali wakiongozwa na Profesa Joyce Ndalichako wakawa na haya ya kusema.
Mbio za Mwenge wa Uhuru tangu zilipoanzishiwa zimeendelea kudumisha uhuru wetu, amani, mshikamano, uzalendo na umoja wa kitaifa.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara yake ya Kazi, Vijana, Utamaduni na Michezo na Wizara hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, tunaamini ushirikiano uliotukuka.
Awali mkuu wa mkoa wa Njombe Waziri Kindamba akawataka wageni waliofika katika hafla ya kuwasha mwenge mkoani Njombe kuja kufanya uwekezaji katika sekta ya kilimo ikiwemo katika zao la parachichi.
Nawakaribisha mje kuwekeza katika kilimo cha parachichi, uwekezaji wa vitalu vya machimbo ya madini mbalimbali ikiwemo makaa ya mawe, Mchuchuma na Liganga.
Baada ya kuwashwa Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa siku 195 katika halmashauri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika mikoa 31 na kuhitimishwa tarehe 14 Oktoba 2022, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.